Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume. Ona jinsi gani alivyojiamini. Binti wa watu anajiamini, anajibu kwa kujiamini, anasema ni kweli umetumwa na Mungu kuja kwangu, sawa, nitapokea ujauzito ndio, lakini mimi sijui. Leo wewe kama ingekuwa ni wewe, labda itakuwa ni mimba ya nani, ya Shabani, labda itakuwa ni mimba ya nani hii, labda itakuwa ni mimba ya John, labda itakuwa ni mimba. Maana wote hao unaowataja ni wanaume ambao wameshapita kwa, ndio unaowataja wote. Kwa nini? Ungekuwa kama umechanganyikiwa hivi, malaika naomba niambie, itakuwa sema mimba ya nani? Yaani unaanza kufikiria kabisa kwamba ile ni yule mrefu mrefu, yule mwenye sura nzuri nzuri, yule sura nyeupe nyeupe, yaani nizae mtoto kama yule yule. Bali jamani, malaika anasema sio hivyo. Wakati mwingine hayo ndio matatizo ambayo ya kutokuwa mwaminifu mbele za Mungu. Lazima ufike mahali ujiamini kama binti, jiamini kama binti. Hebu jiamini wewe ni mzuri tu, jikubali wewe ni mzuri, jiweke tayari kuwa vizuri, yaani vaa mavazi ambayo ni mazuri kwa kujikubali. Mariamu hapa anajikubali, na anapojikubali anatoka pale anamjibu malaika kwa kujikubali, kwa kujiamini. Hakuna kitu ambacho kitakachofurahisha mtu kama kujiamini wewe. Sasa unafika mahali mtu anakuambia labda mchumba, kwambia mambo poa, nataka nikuoe. Sawa. Vipi? Sitaki kuuziwa mbuzi mgunia. Yaani sasa nafanyaje? Mimi nataka nikuoe. Sasa unasema, yaani wewe mwenyewe unajirahisi. Sasa unasemaje? Anasema haina shida. Nataka niujue mwili wako. Kwa hiyo sasa mimi nataka niujue mwili wako. Kuto kujiamini kwako, unaanza kuhangaika, itakuwa ni wapi? Inakuwaje? Unajikataa. Dada, wanaokuja kwako ni kwa ajili ya kukuhonja. Namba moja, sababu wanaokuja kwako, moja, umejiachia mno. Na ndio maana kwa sababu ya kujiachia, wanaokuja kwako binti wanakuja kwa ajili ya kuhonja tu, na lugha wanazozitumia kwa sababu wameshakujua wewe ni kibovu, wewe ni gari ambalo haliwezi kupanda mlima, yani kimesha kongoroka. Ndio maana kila anayekuja kwako anataka kuonja, maana wameshaambizana. Lazima ujiamini na kujiheshimu. Hebu acha kujiachia. Inafika mahali binti, usijiachilie, jiweke vizuri, toka nyumbani, vaa vizuri, vaa vizuri, jiweke vizuri. Ukijiweka vizuri ukajiheshimu mwenyewe, ninakuthibitishia unapopita mtu ambaye ni wa kuhoja, yeye mwenyewe anajiuliza, je, katika staili ipi? Itabidi aingie katika staili ya uongo. Dada, habari, nataka nikuoe. Yeye ndio anatumia, nataka nikuoe. Maana akisema nataka kuhonja, level ile hauna, yani hauna level ya kuhonja, hauna level. Hata kama hapana mafungo fungo yake unaangalia tu hivi, unaondoka zako. Kwa nini? Lakini ambaye aliyejiachia, anayepita na lisketi la umu liko hivi, duka wazi, limpasuo hilo hilo ambalo limpasuo hilo, maana yake wewe unachokitaka ni nini? Ni geto zikuzoea, na zitakuzoea sana kwa sababu umejiachia. Ndio maana unaowapata wote ni waharibifu. Unajua kwa nini? Wanaokuja kwako ni wahonjaji. Hao wanaokuja kwako kwa ajili ya kuhonjwa. Mavazi yanampa heshima mtu, mavazi yanamheshimisha mtu, mavazi yanaongea, mavazi yanakutambulisha wewe ni nani. Sasa angalia, tuelewane vizuri hapa. Tumpate binti mmoja ambaye aliyevaa kinguo kifupi, mapaja yako wazi, halafu tumpate binti ambaye aliyejistiri vizuri, aliyevaa vizuri, mavazi yake ni ya heshima, mazuri kabisa. Sasa wakipita, hata kama watu wako pale, watakaosema malaya ni nani? Aliyevaa nguo fupi zinasababisha kuwaleta watu ambao wanaohonja tu na kuondoka. Hao ndio watu ambao wanaoletwa kwako, na ndio maana kasi ni kubwa kwako. Wewe unajiona kama ni mzuri, kumbe hao wote wanaokuja wanakuja kukuharibia maisha yako, wanakuja kuvunja ule uaminifu wako, wanakuja kulitoa lile vazi jipya ambalo Kristo alikupatia kwa sababu ya mavazi yako. Mtu mwingine anavaa vimaziwa viko nje hivi. Kwa lazima ufike mahali ujiangalie mwenyewe mwili wako ukoje. Mavazi yako yanakufanya wewe kuwa mtu ambaye wa hali ambayo ni ya kuchoka. Hauwezi ukapata mwanaume ambaye aliyeokoka. Utapata wanaume ambao hawajaokoka, na sio wanaume ambao wakuoa, ni wanaume ambao wa kuharibu maisha yako. Na wala wewe hauhitaji uongo. Lazima ujifunze sana kuvaa mavazi ambayo ni mazuri ya heshima. Binti, mavazi yako yanakufanya unapopita katikati ya kundi la vijana ambao hawajaokoka, vijana ambao ni maajenti wa shetani, wao wanakuogopa.
Mavazi tu, wanaishia tu amepita. Ile achana naye, achana naye wa kijijini, shamba shamba. Kumbe ndio lile vazi jipya ambalo Kristo amekufunika. Leo hii unataka ujifanye mjanja, nami nionekane, nami nionekane, paja walione. Walionaje? Mwingine miguu yake yenyewe ndio, yani ukifunua ndio pabaya kabisa. Na wewe unang'ang'ania tu, ni fupi tu, fupi tu, fupi tu. Nataka waone tu hapa, wakione hiki tu. Nataka mimi wakione tu hiki. Jamani, fika mahali badilika. Ndio maana wakati mwingine hata malaika hawezi kuja kwako na kuzungumza kwako. Kwa nini? Lile vazi, naomba nikupe siri hii. Binti ambaye aliyejitunza leo hii akipiga magoti kwa uaminifu, lazima Mungu aseme. Labda wewe huna akili wa kumtafuta, lakini kama ni mwaminifu, piga magoti, mwambie Bwana, nataka 1 2 3 4 5. Haraka sana lazima akuone kuja kwako. Hata kama unahitaji macho ya kuona, dai Mungu alafu uone kama tofauti na binti ambaye maisha haribu. Na ndio maana ni sawa na mtu ambaye mtoto mdogo huwa anaona vitu ambavyo wewe hauwezi kuviona. Wewe umejitunza, umetunza vazi la Kristo, umetunza, umeweka heshima, umemheshimisha Mungu. Mungu anaangalia uaminifu wako. Kwa nini? Wamekuja wanaume wengi lakini umekataa. Unamwambia Bwana, nakusubiri wewe, wewe ndio unichagulie mtu ambaye ni sahihi. Mungu anakikuangalia sehemu fulani na mtumishi wangu. Na kama unabisha, anza leo, nakupa mwezi mmoja, njoo hapo, ukimwekea mtu mkono anapo. Una hofu ya Mungu ndani. Hii ni siri ambayo nakupatia. Badilika. Kwa nini unapata watu wanaokuhoja? Unapata watu ambao wanaokuhoja kwa sababu umejiweka katika utandawazi sana. Yaani wewe kununua kwako simu, yaani ndiyo kila mwanaume. Umeshachukua namba. Halo, mambo poa. Mambo vipi? Safi. Ina maana wewe huna maneno mazuri ya kuniambia. Unamlazimisha mwanaume akwambie maneno mazuri. Ya namna gani sasa unachotaka wewe? Yaani atakumwambia Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamwambia ukisema Bwana Yesu asifiwe utaonekana mshamba. Hello, mambo. Hello, hello. Baby. Umejiweka katika utandawazi mno kwa sababu ya mawasiliano yako tu. Mwingine ndio tayari ameshapata hicho kisimu cha touch ndio yenyewe. Mpaka mtu anamtafuta jamani, huyu si mlokole na sali kanisa fulani.
Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuielewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu.